Haji Manara amekuwa kwenye headline nyingi sana. Of course tumeona kuna msuguano kati yako wewe na mchungaji anajiita nabii wa Mungu, anajiita Komando Mashimo. Of course kumekuwa kuna msuguano mwingi sana. Kipindi cha kwanza alisema kwamba muombe msamaha kwa kile ambacho kilitokea, lakini pia this time around tumeona kwamba akitabiri kwamba Yanga itabaki kileleni na Simba mmekwisha. Hii issue ikoje? Kuna nini kati yako wewe na mchungaji Mashimo?
Hata simjui. Kwa kweli sikuwa chochote, namuona tu mtu mwendawazimu tu, hawezi kuwa mchungaji. Hao wanaharibu tu kanisa na wanamchezea Mungu. Huyo sio mchungaji, huyo mwendawazimu tu.
Manara, nakupa ujumbe pamoja na viongozi wa Simba. Ninawashauri mjiondoe kwenye hii ligi inayoendelea hapa Tanzania bara, kwa sababu nimeshawatoa kwenye kombe la Afrika na wala hapa hamwambulii kitu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu ajitoa mapema, mkiepusha aibu. Maneno mengi ya msemaji wenu Manara yasiwababaishi, kwa sababu yeye hajui chochote, ila mimi najua.
Mashimo atakuwa na matatizo.
Mimi mbona kama sijasikia? Hebu rudie tena.
Achelewi kunisema. Mashimo ana shida, atakuwa haelewi anachokifanya. Haiwezekani.
Mchungaji kwanza na mambo ya mpira anahusika vipi mchungaji na utabiri? Mchungaji kweli anamtii Yesu Kristo anaweza kuhusika na mambo ya kipumbavu ambayo yani uanze kutabiri upumbavu ambao kuhusu mwanzo wala mwisho. Huu mpira tuachie wenyewe. Kwa hiyo huu ni mpumbavu na alichokitabiri ni upumbavu. Wao ametaka kutukanwa, lazima tumtukane, mpumbavu tu kama wapumbavu wengine wote wanaotabiri mambo ya ovu. Ajitabiri atakufa lini? Kama yeye mtabiri kwa watuambie atakufa lini?
Nimetabiri na nitaendelea kutabiri na nitazidi kutabiri ya kwamba timu ya Yanga itaendelea kubaki kwenye kilele na itanyakua kombe la ligi hili. Mpendwa, iko hivi, unaweza ukanipinga mimi, umeelewa, lakini hauwezi ukapinga kusudi la Mungu, sitimie. Kwa hiyo Yanga kama Yanga, umeelewa, mimi ni mtumishi wa Mungu, sina timu, sina nini, sina timu, mimi sina timu, si mshabiki wa timu yote ile, lakini Mungu ameshanionyesha ya kwamba Yanga itashinda na itanyakua kombe la ligi hii.
Mtabiri anaweza, mchungaji anaweza akahusika na kuna mambo ya Amber Rutti, sio mchungaji kweli. Wewe kanisa linachezewa namna hii. Kanisa gani wanachezea watu wajinga hawa? Kwa hiyo mimi nasema hawa kazi yao ni kupotosha na wanafanya watu sasa waanze ku question juu ya huo uchungaji wao na juu ya matendo yao. Mchungaji, kiongozi wa dini unayejiheshimu kabisa, unayefuata misingi na miiko ya dini yako, huwezi kujiingiza katika mambo haya yetu ambayo ya mpira, sijui ukatabiri mambo ya ovyo, ukanitaja mimi ni mtu mjinga mpumbavu tu. Sina kumwambia zaidi ya kwamba simjui. Kwa hiyo si sasa sababu ya kumtafutia kiki. Nazungumza mtu ambaye yani mtu ovyo tu, sina nini nyingine kumuita, ni mtu ovyo tu, mjinga mmoja tu.
Okay, mara kadhaa clip zake zilikuwa zikikushambulia, labda pengine ukiingia mtandaoni asubuhi afu unakuta clip ambayo inakuzungumzia kwa namna ile, huwa unaipokeaje au huwa unajisikiaje?
Sasa sisi kwa kazi zetu kushambuliwa ndo raha yenyewe. Yaani mimi kushambulia ni kitu. Kwanza ningekaa wiki moja bila kushambuliwa sio ni raha. Naweza hata nikaumwa nikalazwa kabisa. Ndo raha yenyewe. Mpira ndo nataka hivi yani. As long as kwamba unishambulii katika jambo ambalo linavunja misingi ya utu wangu moja kwa moja, mimi kwangu hanipi tabu. Mwingine yote utashambulia. Mimi kwanza ndo si lazima bwana. Kuna wengine wanakushambulia kwa sababu anayo hoja, lakini wako wanakushambulia kwa sababu ya kutafuta kiki na kama hivyo. Kwa hiyo hawa mimi hawanipi tabu, ndo raha yenyewe. Sasa tutazuia watu. Huwezi kupendwa na kila mtu wala huwezi kusifiwa na kila mtu. Wewe wajibu wako ni kutekeleza majukumu ya kazi yako vile ambavyo taratibu za mkataba wako na sheria za nchi zilivyo, period.